Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka wakuu wa mikoa wapya aliowaapisha leo Ikulu jijini Dar es Salaam kuhakikisha majina ya watumishi hewa waliopo katika halmashauri na idara za serikali mikoani yanaondolewa ndani ya siku 15, huku wizara zote nazo zikifanya hivyo. Beatrice Eriki anaarifu zaidi.
Mimi Rafael Mgoya Mbuga
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
na kuitumikia kwa moyo wangu wote,
na kwamba nitaihifadhi, nitailinda.
Amesema tatizo la wafanyikazi hewa limekuwa likigharimu serikali fedha nyingi, ambapo ametolea mfano wa uchunguzi uliofanywa katika mikoa miwili ya Dodoma na Singida na kubaini takriban wafanyakazi hewa 202 katika halmashauri 14. Amesema kutokana na hali hiyo na ikichukuliwa taswira ya nchi nzima, hasara inayotokana na malipo ya mishahara hewa inafikia shilingi bilioni 2.5 kwa mwezi, huku serikali ikitumia shilingi bilioni 549 kwa mwezi kwa ajili ya kulipa watumishi wake. Hivyo amewataka kuzisimamia vyema halmashauri zao.
Bila hivyo, kwenye mshahara unaokuja wa mwezi huu, tukigundua kuna mfanyakazi hewa ambayo mkurugenzi amemlipa, ajihesabu siku hiyo hiyo hana kazi na tunampeleka mahakamani. Ni lazima tufike mahali fedha zinazokusanywa zikafanya kazi kubwa zaidi za maendeleo kuliko kuendelea kulipa mishahara hewa.
Rais Dr. Magufuli amesema hayo mara baada ya kuwapisha wakuu wa mikoa aliowateua hivi karibuni katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo amewahimiza kuhakikisha wanatatua kero za wananchi katika sekta zote na kudumisha usalama wa raia, wakiwa ndio wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mikoa husika, pamoja na kuhakikisha vijana wanafanya kazi katika mikoa yao.
Nilitegemea labda wengine ningekataa kuja kuapishwa, lakini kwa sababu mmekubali na mmesaini hapa, kwa hiyo mmeshaingia kwenye mtego wa kwenda kufanya kazi, na mimi niwape pole kwa sababu mnakwenda kufanya kazi kweli kweli. Nitasimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tuliahidi kutatua kero za wananchi.
Baadhi ya wakuu hao wa mikoa walioapishwa na kusaini kiapo cha uadilifu wameahidi kutekeleza majukumu yao kwa uaminifu na uadilifu, lakini katika kufanikisha hayo wameomba ushirikiano kutoka kwa wananchi na viongozi wa ngazi mbalimbali katika mikoa yao.
Pata ushirikiano mzuri sana na wananchi na wakazi wa Dar es Salaam kwa kipindi chote hicho, na kwa kweli kama kuna mafanikio ambayo yamepatikana Dar es Salaam ni kwa sababu ya ushirikiano wa wananchi wote wa Dar es Salaam, makundi yote, vijana kwa wazee, kina mama kwa wanaume.
Kama patakuweko na ushirikiano toka ngazi ya mtendaji wa kijiji, mtaa mpaka uongozi wa mkoa, mambo yatakwenda vizuri. Tutakaposigana kwa sababu ya interest, hapo ndipo mkuu wa mkoa unapata kazi ngumu.
Lakini mimi nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Rukwa kwamba changamoto hiyo nina uzoefu nayo, nataka nikashirikiane nao. Hayo yaliyopo ambayo Mheshimiwa Rais yanazungumzwa kwamba polisi ndio wanaosindikiza watu kwenda kwenye maeneo wanayokwenda, hilo sitakusikia ndani ya mkoa wangu. Na nadhani nianze kutoa wito, kama wapo watu ambao wanadhani kwamba wako kwa ajili ya vitendo hivyo, ni vyema waondoke mapema kwa miguu yao, vinginevyo kitakachofuata mimi sitakisema sasa hivi, watakiona hapo nitakapokuwa nimefika.
Zoezi la uapisho limekamilika ambapo wakuu hawa wa mikoa wanakwenda kuanza kazi katika maeneo waliopangiwa. Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa maagizo ya kuhakikisha wanaondoa watumishi hewa katika halmashauri zao ndani ya siku 15. Nikiripoti kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.